Jukumu kila siku la kufua.
Amekwama hasa wanafunzi wamekwama kila siku kila siku.
Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini Tanzania na zile zilizoambatana na kimbunga Hidaya zimeleta madhara katika maeneo mbalimbali ya nchi na kuwaacha baadhi ya wananchi bila makazi baada ya maji kufurika kwenye nyumba zao na kubomoa, mashamba kujaa maji, nyumba kuezuliwa paa, mifugo kusombwa na maji na hata kupelekea vifo kwa wananchi. Wakazi wa mikoa hii ya kusini mwa Tanzania ya Lindi na Mtwara huenda wakawa miongoni mwa waathirika wakubwa wa kimbunga Hidaya baada ya mvua kubwa kunyesha mfululizo ikiambatana na upepo.
Ukaja upepo mkali sana. Zaidi hapo tulichoona nyumba ikaanza kunyanyuka juu. Baada ya hapo nikatoa tahadhari, nikatoka nikaingia chumbani, nikaenda kuzima TV. Nikamwambia jamani tutoke. Tunakokimbilia ndio ambayo kunakoangukia bati.
Hatuna makazi, hatuna chakula, hatuna nguo, yani hatuna pa kulala, yani tupo tunaishi tu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aliyetushikilia sisi tuishi duniani, ndio tunaishi.
Nikawaathirika mimi mwenyewe, nimekaa juu ya mti siku mbili mimi. Wakati nilikwenda huko nilikuwa ninalinda ndege ng'ambo kule, nimefuka matimbe yote ndio nikawa ninalima kule. Nikasema huku maji hayawezi hayafiki. Siku mbili nimekaa juu ya mti, nimeshuka juzi, jana ndo nimefika hapa Gogo.
Mvua hizo zimepelekea vifo vya watu wawili katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, huku kaya zaidi ya 830 zikiokolewa kutoka kwenye maeneo hatarishi.
Tumefanikiwa kuhakikisha kwamba wananchi wote kwenye yale maeneo ya vijiji ambavyo vipo kando kando ya mito tuliwaondoa mapema, na ndio maana mnaona mpaka sasa tuna taarifa mbili tu za vifo kwenye wilaya yetu ambayo imetokea, lakini tumeokoa zaidi ya kaya 830 mpaka taarifa ya leo asubuhi. Wote tumewaokoa na wapo katika maeneo salama.
Kando na hayo, mvua hizo zimesababisha kukatika kwa mawasiliano ya barabara kati ya mkoa wa kibiashara wa Dar es Salaam na mikoa hii ya kusini mwa Tanzania baada ya miundombinu ya barabara kuharibika, ikiwemo madaraja kusombwa na mafuriko. Zaidi ya madaraja manne yaliyopo kwenye barabara kuu ya Mtwara Dar es Salaam katika maeneo ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi yamesombwa na maji, hivyo kupelekea adha kubwa ya usafiri kwa wakazi wa mikoa hii ambao wengi hutegemea kufanya shughuli mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam. Wananchi waliokuwa wanasafiri kutoka mkoa wa Dar es Salaam kuja katika mikoa hii ya kusini na kutoka katika mikoa hii kwenda Dar es Salaam walikwama katika eneo la Somanga Mtama, na kukiwa hakuna matumaini yoyote ya kufanikisha malengo ya safari zao.
Kwa kweli tuna hali mbaya. Saizi hapa chakula shilingi 4,000, maji yale 1,000 yanauzwa 2,000. Sasa sisi tunaweza vipi kukimu maisha hapa? Matajiri wenyewe ndo kama hivyo.
Kutokana na changamoto hiyo, baadhi ya abiria wanalazimika kusafiri kuelekea Dar es Salaam kupitia barabara ya mkoa wa Ruvuma, Njombe, Iringa na Morogoro, ambako usafiri kwa zaidi ya kilomita 2000, tofauti na ilivyokuwa mwanzo ambako walikuwa wanasafiri wastani wa umbali wa kilomita 700 na gharama za nauli zikipanda mara tatu zaidi.
Mimi natoka shamba mpaka sasa hivi niko hapa Mtwara, mkoa wa Mtwara. Leo nina kama siku ya 4 niko hapa. Na kama siku ya 4 hapa mpaka sasa hivi hela hiyo ndio hela nauli ndio inafanya kupata mazingira ya kula. Kulala tunalala stendi, jengo la abiria pale. Mizigo tu tumeomba kuhifadhi ofisini.
Hii hali ya nauli ya kwenda Dar 130,000, 120,000, inatuumiza wananchi. Tunaomba serikali tusaidie, kusema ukweli. Yaani mimi toka asubuhi nimekuwa hapa, sijui hata naondokaje. Yaani nachoona bora nirudi tu nyumbani.
Idadi ya mabasi yaliyokuwa yanasafirisha abiria imepungua kutoka mabasi 8 hadi 10 hadi kufikia basi moja kwa siku, na hakuna kabisa malori ya mizigo ambayo yanasafirisha bidhaa kama chakula. Hata hivyo, hofu kubwa iliyopo kwa wakazi wa mikoa hii ni kwamba miundombinu hiyo ya barabara iwapo haitorekebishwa kwa haraka, baadhi ya bidhaa zitapanda bei kama sukari, mafuta, viazi mviringo, nyanya na vitunguu ambavyo huagizwa kutoka Dar es Salaam.
Wafanyabiashara kama hivi mnavyoona, mzigo tukitoka nao mjini kuja nao hapa ni shughuli kubwa, ni bei inapanda juu juu juu, na wakati mwanzo vyakula vilikuwa chini, lakini sasa hivi vimeshapanda.
Nina hofu kubwa ya bidhaa ambazo tunazozitumia kila siku kupanda bei. Kwa mfano, sukari sasa itakuwa inazidi bei.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa alitangaza siku 3 za matengenezo ya barabara hiyo, lakini hadi sasa bado ujenzi huo haujakamilika, na ameiagiza mamlaka yenye jukumu la kusimamia ujenzi na miundombinu ya barabara Kuongeza nguvu na kuharakisha ujenzi.
Hivi sasa tumekamilisha kurudisha mawasiliano eneo hili la Somanga. Nguvu zote sasa tunazielekeza eneo la TPDC pale Songas, alafu baada ya hapo kuna Mikeleng'ende, lakini nguvu ambayo tunaielekeza kule, ninaamini kabisa siku ya Alhamisi ambayo tuliahidi Watanzania kwamba tutarudisha mawasiliano, bado tuko ndani ya muda huo. Ni saa ngapi kesho Alhamisi? Hilo swala tutatoa maelezo baadaye kulingana na kasi ya ujenzi na nguvu ambayo tunaipeleka sasa kwenye maeneo mengine matatu ambayo yamebaki.
Sambamba na hayo, mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini imeendelea kutoa tahadhari juu ya uwepo wa mvua na upepo mkali kwa lengo la kuwataka wananchi kujiandaa.